Yes, there is hope. There is hope for Africa.
Hope for Africa.
Take a look at the cross.
At the cross.
We find hope when all is lost. Kuna tumaini, tumaini kwa Afrika.
Oh, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
The trials we face are the signs that Christ is near. Look up, my friend. Tazama juu. Look up, my friend. Look up, my friend. Tazama juu. There is hope for Africa.
Leo tunazungumzia ishara za pekee za ufunuo. Katika dunia yote watu wanafadhaa, wanaangalia matukio katika ulimwengu na dunia hii, wanaona uhalifu katili, wanaona matetemeko, mafuriko, wanaona mioto, wanaona maangamivu. Wengi wanauliza na wengi wanahoji, tutawezaje kukabiliana wakati ujao kwa ujasiri? Je, lipo tumaini katika upeo wa macho yetu? Kitabu cha Ufunuo kinaeleza mipango ya Mungu kwa ajili ya wakati ujao. Kwa kweli, katika Ufunuo sura ya kwanza aya ya 7 tunasoma, anasema, tazama anakuja na mawingu, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Biblia inasema kila jicho litamwona. Macho ya Wakenya yatamwona, macho ya Waburundi watamwona, wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watamuona, wa Tanzania watamuona Yesu akija, wa Nigeria watamuona Yesu akija. Biblia inasema kila jicho litamuona. Macho ya Warwanda yatamuona akija. Ujio wa Kristo sio tukio la siri, ni tukio la utukufu. Utukufu utakapokuwa uking'aa kutoka mashariki kwenda magharibi, vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa ujio wa mwana wa Adamu. Kitabu cha Ufunuo kinaanza na sura ya kwanza juu ya ujio wa Kristo, na Ufunuo inamaliza katika sura ya 22 fungu la 20. Anasema yeye anayeyashuhudia haya asema, tazama naja upesi, hata hivyo njoo Bwana Yesu. Je, hilo sio ombi lako? Hata hivyo na uje Bwana Yesu. Ufunuo inahitimisha kwa kauli inayosema tazama naja upesi. Hii upesi ni upesi kiasi gani? Je, zipo ishara katika dunia leo ambazo zinadhihirisha, zinatuonesha ya kwamba Yesu Kristo anakuja upesi? Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, Yesu anataja dalili za kuja kwake akiwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, akiangalia mto Kidron, akiangalia kilele cha hekalu pale Yerusalemu kilichopakwa dhahabu. Aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba jiwe halitasalia juu ya jiwe katika hekalu lile litakapoangamizwa. Wanafunzi walifikiria juu ya tukio hili kama tukio la kilele baya zaidi ambalo linaweza kutokea duniani. Hivyo wanafunzi wakamjia Yesu, wakamwambia Yesu, wakamuuliza, je, ishara ya kuja kwako itakuwaje mwishoni mwa wakati? Hivyo tunaweza kuwa na ujasiri katika Yesu, tunaamini kile Yesu anachosema. Hivyo anataja kama ishara 20 na kitu katika kueleza ishara za kuja kwake. Hebu tuangalie ishara hizi usiku wa leo, na halafu tukijiuliza swali hili, je, hizi ishara ambazo Yesu anazitoa, je, zinatokea katika mazingira yetu yote duniani kote leo? Hebu tuangalie kwanza katika ishara za kidini. Yesu anasema nini juu ya ishara hizi za mambo ya kidini? Katika aya 24 anasema Makristo wa uongo na manabii wa uongo watainuka. Katika aya ile ya 24 ya sura ya 24 watasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, kwa sababu kiongozi fulani anajiita kiongozi wa kidini anatenda muujiza au ishara fulani kama muujiza, Hiyo siyo ishara. Je, hiyo ni ishara kwamba ni mtu wa Mungu? Hebu naomba ulifikirie kwa namna hii. Wakati fulani uliopita, gazeti lililokuwa linaitwa Dalili za Nyakati walifanya utafiti wa utabiri wa hawa wanaofanya utabiri, wakakuta utabiri 250, nusu ya pungufu ya asilimia 3 zingeweza kutimia, lakini hizi na asilimia 97 hazikutimia wala hazingetimia. Hivyo kama unaangalia hawa wabashiri hawa wanaotoa utabiri wa namna hii, utakatishwa tamaa. Yesu alisema kutakuwa na makristo wa uongo na manabii wa uongo. Neno la Mungu ndio usalama wetu peke yake, ndipo usalama wetu ulipo. Viongozi wa ubashiri, viongozi wa mafundisho ya uongo duniani. Yesu Kristo alisema moja ya ishara za mwisho, makristo wa uongo na manabii wa uongo. Biblia inasema pia kwamba sio tu katika upande wa dini, lakini pia katika upande wa kisiasa. Alisema kutakuwa na vita na tetesi za vita, falme dhidi ya falme, nchi na taifa dhidi ya taifa. Unaweza ukauliza, Mchungaji Finley alisema, unasema kwamba mbona hakusema kwamba kutakuwa na vita ni tetesi za vita? Alisema falme zitainuka dhidi ya falme, na hivyo akasema kutakuwa na vita duniani mahali mbalimbali. Na kukumbusha, katika karne ya 20 tulikuwa na vita kuu ya kwanza na vita kuu ya pili. Je, unafikiri katika sehemu yoyote duniani leo unaweza kutambua kwamba dhahiri kabisa kama zinavyoonekana Kristo Yesu alitabiri? Hivyo kutakuwa na mapambano ambayo yatakuwa katika mwonekano duniani. Hivyo katika karne ya 20 kulikuwa na vita 165 ambazo ziliua zaidi ya watu 6,000 kila moja ya hizo vita, na kati ya hizo kuna watu zaidi ya milioni 100 kumradhi, ambao wamekufa badala kwa sababu ya vita hizi. Hivi 180 watu wamekufa kutokana na vita peke yake. Tuna vita kule Kongo, kule Sudani, kule katika sehemu za Mashariki ya Kati. Unaangalia Ulaya, unapotazama Asia, Afrika, kuna hali ya kutokuwa na utulivu katika ulimwengu wetu. Mataifa hayajatulia, yanakuwa katika kingo za vita. China inakuwa na nguvu na Urusi na una Marekani, na unakuta mapambano na mivutano baina yao. Shauku ya kila moyo ni kukaa katika jamii iliyo na amani. Tunataka amani. Kama Wakristo tunaombea viongozi wetu. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi ambao wanatamani kufikia amani, ambao hawataki kutanua mipaka yao kwa sababu tu ya kujitajirisha wenyewe. Tunaombea viongozi wetu, tunaombea serikali zetu. Ufunuo 11 aya 18 inasema, mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao waiharibuo nchi. Biblia inasema Yesu Kristo atakuja wakati ambapo jamii ya kibinadamu inayotajwa hapa katika Ufunuo sura ya 11 fungu la 18, sura ya 11 18 itakuwa na uwezo wa kuiangamiza dunia. Kamwe katika historia hatujaweza kujiangamiza wenyewe kabisa. Tuna silaha za nyuklia leo. Silaha za nyuklia kulingana na wanasayansi zina uwezo wa kuangamiza uhai katika sayari ya dunia. Daktari Charles Urey, baada ya kuangushwa kwa bomu la atomic, alisema hili akisema, nimeandika hili kuwatisha. Najua wanasayansi wote wanaogopea maisha yao na kwa ajili ya maisha yako.
Tuna dhana mpya ya kuangamiza ulimwengu leo, nayo ni uchafuzi wa mazingira ambayo inawekwa katika hewa yetu na hivyo kuharibu hewa safi, inaharibiwa na maji pia. Leo tunapoangalia dunia leo, tunaona utimilifu wa Luka sura 21 aya 26, mioyo ya watu itazimia kwa hofu, wakitarajia hayo mambo ambayo yanaujia ulimwengu. Mioyo ya watu itazimia kwa hofu. Tunapotazama wanapotazama, tutapata hofu ya hofu zao. Lakini Yesu asema, wakati haya mambo yaanzapo kutokea, inueni macho yenu juu, angalieni wapi? Hatuangalii pale wanapotazama, tunatazama wapi? Tunainua macho yetu juu kwa sababu ukombozi wetu umekaribia. Tunaona katika viumbe vya asili kwamba kutakuwa na njaa, kutakuwa na ukame na maafa na matetemeko kati ya mataifa. Njaa zinapoongezeka, kila mtoto anapolilia chakula, matumbo yakiwa yametokeza, yanatokeza yakilia, Yesu tafadhali uje upesi. Shirika la Afya Duniani linasema kila mwaka zaidi ya watu bilioni 1 katika zaidi ya vifo milioni 1 kutokana na tauni kama vile malaria, dengue na maradhi yanayotokana na mazingira ya kibinadamu ya Afrika. Haya magonjwa tunayoyaona kama homa za manjano na kadhalika, je, hatuzioni leo falme zinapoinuka, tetesi za vita? Je, tunaona silaha za nuklia ambazo zinaweza kuangamiza ulimwengu? Je, tunaona njaa, tunaona tauni katika dunia yote? Lakini Mungu anaingia akisema, lipo tumaini kwa Afrika, lipo tumaini kwa ulimwengu. Lakini unapoweka hizi ishara na dalili hizi pamoja, kama unavyotumia vipande vya mchezo maalum kwenye meza, unaweza kukubali picha halisi ilivyo kwamba inadhihirisha mwisho umekaribia. Anasema katika Luka 21:11 ya kwamba kutakuwa na dalili za ishara na za kutisha katika kila mazingira yetu ya kiasili, na unaweza kuona tufani zikifagia majiji yote. Maafa ya kiasili yanakuwa ni ishara dhahiri ya ujio wa Yesu Kristo. Hebu tuangalie jamii yetu. Kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, vivyo hivyo itakuwa siku za kuja kwa mwana wa Adamu. Walivyokuwa wakila na kunywa kabla ya maangamivu yao, tangu hadi siku ya kuingia katika safina, Nuhu akaingia na familia yake, uangamivu ukawachukua wote waliobaki. Je, kuna jambo gani baya katika kula na kunywa kama Mathayo 24 inavyosema? Hapa anasemea juu ya ulafi, kuoa na kuolewa. Anaongea juu ya ukweli ya kwamba kabla ya Yesu kuja mara ya pili, mfumo wa kijamii utakuwa ukianguka. Je, watu wanaotembea katika jiji la Nairobi wanajua kwamba Yesu anakuja na unabii unatimia? Sivyo. Unabii unachokisema ni kwamba wakati ambapo watakapokuwa wakikimbizana na maisha kana kwamba ni kawaida, watu watakapokuwa wakiendesha maisha kana kwamba ni kawaida, wakati huo Yesu atasema, kaka na dada, wakati wa kufunga umefika. Dalili katika saa yetu inaonyesha wazi ya kwamba hivi karibuni habari itafungwa katika umilele. Tunaishi wakati ambapo vitu tunavyodhani kwamba sio vya kimaadili vinakubalika kama viwango vya maadili leo. Ukizungumzia huu msukumo wa LGBT, ni namna ambayo inasema Biblia bayana inasema kwamba ni dhambi, lakini watu wanaweka kama ndiyo kanuni sasa inayosukumwa. Watu hata pia wanaume na wanawake wanaoishi bila utaratibu wa ndoa, vijana wanaoishi bila ndoa, uasherati unazidi kuinuka kama ulivyokuwa wakati wa Nuhu, wakati mishikamano ya kifamilia inapoanguka na kupasuka vipande.
Kama ilivyokuwa vilio vilivyokuwepo wakati dunia ilipokuwa iangamizwe na maji wakati wa Nuhu. Sasa ni wakati, popote ulipo kaka na dada, kama upo Tanzania, kama upo Kenya, kama upo Burundi, kama upo Ethiopia, kama upo Rwanda usiku wa leo, kama upo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, popote ulipo katika usiku wa leo katika Afrika na duniani kote, huu ndio wakati wa kuweka sawa wokovu wako. Biblia inasema bayana juu ya kuinuka na kuipanda sana kwa uasi, na Mwanzo inasema wazi katika ile sura ya 6 ya kwamba uasi ulikuwa umeongezeka katika aya ya 11 na 12, na dunia ilivyokuwa imeharibika, watu walikuwa wameharibu muonekano wao mbele za Mungu. Yakobo sura ya 5 anaposema njoni, njoni kwa sababu utajiri wenu umeharibika, na unajua mavazi yenu yameharibika. Na halafu katika aya ile ya 5 ya 3 anasema dhahabu yetu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliozuia kwa hila mnapiga kelele, mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa, mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Na wapongeza matajiri wanaoweka fedha kwa ajili ya kusambaza Injili. Hakuna ubaya katika kuwa na fedha na mali. Unapoweka ujasiri wako katika pesa na mali, ndipo shida inapokuwa. Na hivi hizi ishara zinatimizwa. Manabii wa uongo na makristo wa uongo inatimizwa. Vita na tetesi za vita vinafanywaje? Vinatimia. Wanapolilia amani, lakini hakuna nini? Hakuna amani. Unajua, njaa imetimizwa. Namna zote, hata uasherati na uzinzi vinatimia. Hata familia kuvunjika vipande vipande inatimia. Ukatili na uasi vinatimia. Lakini kuna moja ishara ya mwisho, ishara moja ambayo Yesu anasema, mkiona hii mjue ya kwamba ujio wangu tayari. Hiyo ni katika Mathayo 24:14. Anasema habari hii njema ya ufalme itahubiriwa wapi? Ulimwenguni kote. Kwa nini? Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Ufunuo 24 aya ya 6 inasema, Ufunuo 18 fungu la 6 inasema, nikaona malaika ana 14:6 anasema, kaona malaika mwingine akipaa wapi? Hebu nisaidie. Nikaona malaika mwingine akifanyaje? Akiruka katikati ya mbingu. Huyu malaika anapokuwa akiruka ana nini? Ana injili ya milele. Akifanyaje? Awahubiri hao wakao juu ya nchi, kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa. Hivyo angalia, hapa ndipo upo utimilifu wa unabii. Ninasimama hapa katika jukwaa hili, na ujumbe wa Kristo unakwenda duniani kote. Huu ni utimilifu wa unabii. Baba, mwanamke hapendi kuwa pale bila wewe. Wewe mama, mume wako hapendi wawe pale bila wewe. Watoto, wazazi hawataki kuwa mbinguni pale bila wewe. Ikiwa lipo neno, jambo lolote linalokuzuia kuwa tayari kwa ajili ya kuja kwa Kristo mara ya pili, ikiwa yapo mazoea maishani mwako, njoo, njoo tu, njoo kwa Yesu. Tumjie Yesu, tumjie Yesu. Mikono yake imefunguka wazi kwa ajili yetu. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, unajua kila mmoja ambaye amekuja kwa jina lake. Unajua mazingira usuli wanayotokea. Wewe wajua jinsi kila mmoja alivyo wa thamani kwako, na unatamani kuwaokoa katika ufalme wako. Wamekuja kama kauli ya imani yao na kujitoa kwao kwako. Na Baba, ninaomba ya kwamba uwashikilie mikononi mwako. Hebu tafadhali wawe hana hisia ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu akinena kwa utulivu Wanapokuja, baadhi yao wamekuja kuweka chini mienendo mibaya.
To lay down habits. Because right now in their mind,
Bwana, sasa katika mawazo yao wanapokiri mienendo hiyo mbele zako, ninaomba kwamba wape nguvu na ushindi.
I claim that victory for them
Ninaudai ushindi huo kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo.
through Jesus Christ. Others have come. Lord, tonight, we thank you that when Jesus comes, not one of us need be lost.
Bwana, tafadhali usiku wa leo tunaposhukuru ya kwamba Yesu akija hakuna hata mmoja wetu atakayepotea, na wakati Yesu akija atakuja kutupeleka nyumbani.
That when Jesus comes, he's coming to take us home. We long for that heavenly home.
Tunaitamania siku nyumba hiyo ya mbinguni. Tutunze kwa uaminifu hadi siku ujapo, kwani tumeomba katika jina la